Otile Brown kutokea 254 Kenya amezua mjadala baada ya kushare video yake akifanya freestyle ndani ya gari akimsifia mwanamke na kuuliza nani ambaye ana run jiji. Sijui unanielewa. Sasa katika video hiyo imepokelewa kwa mitazamo tofauti, huku baadhi ya mashabiki wakimpongeza kwa kuonyesha kipaji chake kipya cha kurap, lakini wengine walionyesha kutokuridhishwa na mwenendo wake huo mpya. Sasa katika caption ya video Otile Brown alisema, "Mlisema hamtaki ku-expose the rest of my talents. You just need to see me the old same old lol. Anyways, #wasted dropping this Friday, sorry for delay." Akimaanisha kuwa mashabiki wake wanataka baki na mtindo wa zamani badala ya kujaribu kila siku kitu kipya. Sijui unanielewa. Sasa baada ya kupata maoni mengi hasi, of course, msanii huyo alirudi tena kwenye posti hiyo na kujibu wakosoaji na kusema kwamba wazee mnanungunika nini? I didn't even have you in my mind while I'm recording this. Hii si biashara ya nyanya, hii ni kipaji. Kuna wakati tunaonyesha ubunifu, yani act. Ubunifu hauna mipaka. So Otile Brown aliwasihi mashabiki wake kuwa na uvumilivu na kufurahia sanaa badala ya kuweka mipaka katika ubunifu wake. So wimbo wake huu mpya wa Otile Brown ambao unajulikana kwa jina la Wasted unatarajiwa kutoka this Friday, yani kesho kutwa tu hapo. So let's keep it wait and see huo a new Otile Brown, huo upande wa pili wa Otile Brown wakati akifanya hizo mziki wake huo mpya wa rap. By the way, nakuachia hii hapa video, nataka umsikilize Otile Brown akiwa anajaribu hiyo freestyle and all that, and then niambie hapo sehemu ya comment which one is the best. Otile Brown huyu wa kurap ambaye anatuletea sasa hivi au Otile Brown huyu wa kuimbaimba? Niambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz.